Naam, wapenzi watazamaji, hapa ni katika jengo la ubalozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini, ambapo leo hii vijana wa kutoka timu ya Young Africa, hawa ni tawi la kihistoria ambalo lilizinduliwa mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024, na wakapewa ithibati, cheti cha kuonesha kwamba ni tawi limezinduliwa, tawi la kwanza kusini mwa Afrika. Leo hii wamefika ubalozini kuweza kufikisha jambo lao. Ni lipi hilo? Bwana kaka, kwanza waambie wapenzi wasikilizaji na watazamaji jina lako nani na ni kwa nini mko hapa ubalozini katika mtaa wa George na East katika jiji la Tshwane, zamani Pretoria.
Naam. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Salim Suleiman ali maarufu Mwana Mtemba. Ni mwenyekiti kutoka katika jimbo la Pretoria, lakini vile vile ni mweka hazina wa tawi la Yanga nchini Afrika Kusini. Kwa kweli tumefarijika sana kwa ujio huu wa Yanga Afrika na kisha kuweza kupata tawi la Yanga nchini Afrika Kusini kwa mara ya kwanza. Na leo hii tumeweza kuja ubalozini hapa nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuja kuleta taarifa hii rasmi kwa Mheshimiwa Balozi kututambua kama wanatawi wa Yanga nchini Afrika Kusini rasmi, lakini vile vile kuweza kupata hamasa mbalimbali kupitia katika michezo na burudani. Vile vile kama vile wanavyojua kwamba Tanzania sasa hivi michezo ndio kila kitu, burudani ipo ya ushindani. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema tu kwamba tunawakaribisha wanachama wote ambao wapo nchini Afrika Kusini na nchi za jirani waweze kujiandikisha, lakini vile vile kuweza kupata kadi zao za wanachama na kulipia ada zao na kuhakikisha kwamba tawi letu la Yanga nchini Afrika Kusini linasonga mbele, lakini vile vile kuipa hamasa kubwa timu yetu ya Yanga Afrika pindi inapowasili nchini Afrika Kusini katika michezo mbalimbali ya kukabiliana na timu pinzani.
Naam, hayo ndo ameeleza, lakini mengi zaidi Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa mkubwa kabisa Balozi James G. Bwana alikuwa na rai ya kueleza kwamba hii ni wakati wa michezo kuunganisha watu, michezo kuleta upendo na mshikamano. Kumbuka, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na pia alisema si kwamba inatumika tu pekee katika vilabu hivi, lakini pia ukumbuke kwamba klabu yoyote wakati wote milango iko wazi. Ofisi hii ni ofisi ya walezi, chochote yeyote mwenye jambo la jumuiya la pamoja anakaribishwa. Akifanya shughuli anaweza kusema wakati fulani akabisha hodi, akaweza kukaribishwa na aeleze, na alieleza tu kwamba ni ofisi ambazo zinawahusisha Watanzania. Kwa hiyo shughuli zote mnazofanya huko mnakaribishwa kuja kuzielezea hapa, si kwamba mchukue ofisi yenu mje hapa, hapana. Ni kwamba ofisi inakaribisha maoni, mawazo na chochote kile, na ni karibu, milango iko wazi. Geti kubwa kabisa linaonekana. Dada, una neno?
Kubwa zaidi tukutane Bloemfontein.
Asante sana.
Bloemfontein bana, tarehe 28 ya mwezi huu wa
Yaani humu tu.
Yaani hapa tu.
hapa, wanasema kwamba hapo
Tukutane Bloemfontein, yani hapa tu bila kukosa.
Bloemfontein. Yeah, bila kukosa.
Karibuni sana.
Nabi bwana, mechi ya juzi yeye kashinda goli 4 na Langa Chivaviro alipiga goli hizo. Tunamkumbuka Chivaviro wakati ule na Marumo Gallants, Yanga walimshika. Sijui safari hii itakuwaje Bloemfontein. Sitakuwa na mengi, tuonane wakati mwingine.
Asante sana. Tuko pamoja.